Ni maandalizi ya mkutano wa kwanza wa biashara na shughuli nyingine za bahari jijini Mombasa mwezi ujao.
So I'm happy to bring this to an end. Thank you very much.
Katibu katika idara ya safari za meli na shughuli za bahari Geoffrey Kainuka amesema mipango ya matayarisho imefikia hatua za mwisho ili kuandaa mkutano ambao utabadilisha pakubwa shughuli na safari za bahari humu nchini na bara la Afrika kwa ujumla.
One of the primary objectives of African maritime cabotage is to promote economic growth and job creation within the continent. By encouraging the use of domestic shipping and maritime services, it can stimulate local industries and create employment opportunities for our youth. Additionally, this strategy can help reduce dependency on foreign shipping lines, thereby improving the balance of trade.
Akiongea jijini Mombasa wakati wa kikao na waandishi wa habari, Kainuka alisema dhamira ya mkutano huo wa mataifa ya Afrika ni kuimarisha na kudhibiti matumizi na shughuli za meli na bahari kama njia moja ya kukuza rasilimali zilizoko katika bara la Afrika.
Enhancing the security of African waters. By regulating and monitoring maritime activities, countries can better combat illegal activities like piracy, smuggling, and illegal fishing. These activities not only threaten national security, but also hinder economic growth. By implementing effective cabotage regulations, African nations can ensure that their maritime boundaries are secure and well patrolled.
Aliongeza kuwa mataifa ya Afrika yatapunguza kutegemea mataifa ya kigeni katika kuendesha biashara na shughuli za bahari ikiwa yatakuja pamoja na kuweka mikakati ya kutumia rasilimali zao.
The African Union and regional economic communities must work together to harmonize regulations, share best practices, and create a unified vision for the future of African maritime trade.
Mkutano huo pia ulihutubiwa na katibu mkuu wa chama cha muungano wa wasimamizi za bandari ukanda wa mashariki na kusini mwa Afrika, Daidan Siseu, na katibu mkuu wa kamati ya mashariki ya kiserikali kuhusu safari za meli Daniel Mwenza.
PAMESA as a platform for best practices, for exchange of best practices and capacity building, will be working alongside all the different authorities in each and every countries, including the lending countries, to ensure that the citizen benefit from this activity.
The concept, it has been implemented extensively in West Africa. They are applying it and they are getting the benefits. You meet with people with 10, 6, 7 ships, but they do the Western Ring using this particular concept.
Anthony Muthiani, Undugu TV.